Unasema nini? Yeah, what's trending in football? Share your thoughts. Kuna mambo yana trend mbio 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 mbio. Licha ya kupoteza muda, kuna swala lile la Al Nassr inayo involve CR7 aka Cristiano Ronaldo 7. Cristiano Ronaldo refused to play. I went into strike following anataka demands hapa na pale, but mambo ya Al Nassr, anasema eti atakuwa anarudi kule Sporting Lisbon ya Portugal. Huyo anasema eti ni GOAT. Je, is Cristiano the GOAT ama nini? Ni mjadala tu ambayo inasumbua. Sasa kumbuka Cristiano Ronaldo anasema eti ana mabao 1,000, sijui anakaribia 1,000. Yani unajua ni fans tu wananunua pale jezi, wanafanya nini? Kumbuka akiingia pale in Al Nassr alileta followers hapa na pale, watu wakanunua jezi, they really sold hapa na pale. Cristiano Ronaldo, a god of his own. Do you think Cristiano Ronaldo strike yake itakuwa ina affect pale Al Nassr? Ingawaje Al Nassr walishinda Al Ittihad kupitia ile bao ya kijana Mane, the Senegalese. Sema licha ya Cristiano kutocheza, sisi bado tutaisakata ngozi na tutakuwa tunapata ushindi. Cristiano Ronaldo ako on strike. Kumbuka pia alikuanga strike sehemu za Manchester United. Kuna siku alisema eti Manchester United gym yao iko chini, training iko chini, ati panya zinachezea huko, mende zinachezea huko na maswala kama hayo. Ikabidi nini yake imetolewa, bana yake na pia mchongo wake ule wa Cristiano Ronaldo ukatolewa pale ugani, the Old Trafford. So hii mambo ya strike, ingawaje jamaa analipwa pauni mingi sana na ni weekly, but imagine anaenda on a strike kwa sababu tu ya demands ya hapa na pale, kukosa ama kucheleweshwa kwa vitu fulani fulani, ama anataka hivi na hivi. Unajua sasa watu kama hao wanataka wasikize, wanataka highlights na mambo kama yani mambo tu ya GOAT. Kiachana mambo ya Cristiano Ronaldo, twende kwa Papa Messi aka La Pulga Atomica, kijana ambaye anasumbua kule MLS, anachezea timu ya Inter Miami. Kumbuka amefunga mabao left right center, amepeana assist. Kumbuka aliungana na Suarez ambaye walikuwa hizo masiku huko Barcelona Catalunya. Kumbuka tu vile aliingia kule net worth ya team ikapanda. Imagine from 26 million it quadrupled, yani mara nne, ilipanda mara nne mpaka pauni milioni 200. Imagine £200 million from around £20 million, £26 million there. Yani the power of these legends aka the goats. Yani wana pull masses wakapata followers just the same as Cristiano Ronaldo. Do you think kuna wale ambao watachipuka kufika ile standard ya Messi na Ronaldo? Kulikuwa na Mbappe, kulikuwa na Neymar. Neymar akakuja akapata injury hapa na pale. Kuna wengine wanasema wamechipuka chipuka, lakini bado wajafikia zile standards. Wanasema is the goat of all time. Wengine wanasema ni wa Messi Argentina, wengine wanasema ni wa Cristiano Portugal. But licha ya hayo wote wanaleta burudani kwa football. Unafurahia mchezo wao, maana wakiwa michezoni game hubamba, fans wanajaa pale pale, stadium zinafurika furifuri, ati "Can I get your shirt?" Imagine 80,000 people asking for a mere shirt ya mchezaji legend. Ni mambo tu ambayo ni moto moto noma sana kwa ile football, wanasema sanaa ya football.
Otherwise, tukiachana na mambo ya Cristiano na Messi, tuingie mambo ya Carlo Ancelotti, jamaa ambaye ni kocha mkuu, anapatikana kule Rio de Janeiro na wasupa ameshikilia wasupa. Imagine ingawaje ni mzee kupindukia, lakini wanasema nini? Eti paka mzee hufanya nini? Hunywa maziwa. Jana ako na Slay Queens bana wawili amewakumbatia akagonga vichwa za habari. Reporters wanashangaa kulikoni kweli, paka mzee hufanya nini? Hunywa maji. So ni mambo tu kama hayo yani, ukiona wazee pia wanaingilia mambo kama hayo ndani ndani, ipo kitu. Unajua pia warembo, siri ya warembo ati ni nini? Eti kufuata zile dollars. Ukiangalia pande za Kenya, eti kuna mtu anaitwa the Russian guy amewateka tu eti kwa sababu ya nini? Wanafikiri eti yuko na pesa, ati kumbe ako nini? Yeye ako research. Yaani Carlo Ancelotti, imagine na hiyo miaka yote na hiyo uzee bado ana finesse tu wasichana. This guy ni noma, ni hatari, utasumbua. Ukiangalia angalia another, tukiachana na mambo masuala ya Carlo Ancelotti, tuende mambo ya FA Cup. Kumekuwa na tetesi baada ya Grimsby Town ama Grimsby Town kupatana na pale Wolves. Wanasema kiwanja chao ni duni, yani ni worse than even at this African continent pitches or yani football grounds. What is happening? Cause watu walichezea kwa matope. Imagine players wanachezea kwa matope, unafanana kama mudfish. Hey, jamani, kwani huko ni wapi? Grimsby, takuja ninunue hiyo stadium na niwekeze carpet kama ile ya Kasarani. Kwani ni nini? Investors kama sisi tutakuwa tunachukua hiyo grau tunaiunda, maana Wolves walishinda ugenini ingawaje wana proceed to the next round, ingawaje sasa grau, hey, unaenda tu ugenini na unachezea kwa matope. They should check on that. Hey, management ya Grimsby wako na kazi chungu tele, kwa sababu even African continents ambao wanadharauliwa, they are doing best. Just look at the recently concluded AFCON matches kule Morocco. Ukiangalia stadium zilikuwa to the standard, kwani ni nini? So Grimsby, they need to pull up their socks kwa sababu wameonyesha kwamba kuna shida kule, ama ni poor management, ni maswala yao. What happened in Grimsby stays what in Grimsby. Tukiachana na hiyo, tuingilie Catalunya. Barcelona bado wanasuasua baada ya kupigwa nne na nini ine na Atletico Madrid, tena wamepigwa na Girona ambao walitoka nyuma, imagine mpaka wakashinda 2-1. What's happening in Catalunya? Unajua mpira sometimes huteleza, miti huteleza, nafanya nini? Watu nyani huanguka. So it happens even these big teams, it happened with Real Madrid, wanapoteza tu matches hapa na pale, maybe ni strike, maybe ni management, maybe pia a dressing room should be checked. Sasa coach na the management team pamoja na wachezaji wafaa wakae chini wajue kulikoni, kwa sababu pesa za uwekezaji, kwa sababu sisi tulichukua pesa yote ya shamba tukawekea Barcelona tukifikiri watashinda wale Girona, lakini sasa kulikoni risky but tukapoteza hizo pesa na tukaambulia patupu, so ni very hard, very hard. Otherwise tukiachana mambo ya Barcelona na kusuasua kwao, tuende pande za AFCON ambapo AFCON imekuwa confirmed na CAF. Wanasema unajua CAF pia ina partner with the Total Energies. Wanasema eti 2027 the East African countries walikuwa wameshasema mapema eti zita continue kuhold the 2027 AFCON. Do you think 27 AFCON will be held following there are so many events happening basically? Kwanza Kenya, kumbuka kuna elections, kuna nini na nini, yani story mingi. So do you think elections zitakuwa postponed ama kutaendaje? Kwa sababu maswala ni mengi, mambo ni mengi, tutakuwa tuna ngoja tu Tukijua kutakuwa kunaendaje. Masuala ingine ya soka humu nchini Kenya, Silas Abungana karibu anazikwa pale. Ukiangalia pia Homeboys wameomba kwamba match yao ikue yani isongeshwe kidogo mapema kwa ajili ya kupeleka player mwenzao mwenda zake kumzika na kumfanyia harambee safi. Wanasema it happens, mambo ya vifo ngaje kama ilitokea suddenly kutokana na msukosuko hapa na pale, but vifo ziko, so kijana wacha apumzike na life itaendelea. So ni kujifunza tu mambo mingi hapa na pale. Otherwise, in football news tutakuwa tunawaambia mambo vile inachipuka. Ukikumbuka Barcelona wametoka kule kulead. Kumbuka Real sasa ndio wako na 60 points, alafu Barcelona Catalunya wana 58 wakifuata pale na Villarreal na Atletico na hizo timu zingine. Ukiangalia Premier League pia ni kubaya. Arsenali wamehold on the top of the table 4 points clear above the Man City. Wengine wanasema miti imeteleza, lakini miti ifanya nini? Haijateleza na mambo ni kala kala. Unasema nini? Tutakuwa tunawapea taarifa ya mpira pindi mambo yanachipuka ati laduma ama kwani ni nini?